Transition from grade 9 to grade 10. And Mwalimu, I want you to confirm to me that you have received the capitation for this year. Come here and tell, kuna watu hii Kenya wanasema ya kwamba ati hakuna pesa shuleni. Capitation ya this year umepata, na kama hujapata useme.
Both for primary and junior school. In fact, when we open school, the capitation was already mobilized. I confirm that.
So thank you very much. There is a lot of stories out there that the government is increasing fees. I don't know, the government is mismanaging education. And these are just propagandists. These are people who are engaged in falsehood and who are engaged in unnecessary rumor mongering. I am very clear in my mind that we must make sure that every child in Kenya has an opportunity to learn. And we are going to work with all the stakeholders, parents, teachers, management, and the whole of government at the county and the national level to make sure that kila mwanafunzi Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na kwa sababu nimeona kweli kuna mahitaji hapa ya madarasa, na mwalimu mkuu hapa amenieleza ya kwamba bado tunahitaji madarasa mengine hapo. Ni kweli ama si kweli? Mko na hiyo habari? Mnasema mnahitaji madarasa ingine hapa? So nitaenda nitafute pesa ingine milioni 20 nituwatumie hapa shuleni. Eh? So wewe mwalimu mkuu, nitatuma DMM umpatie account ya shule so that this week I will send the first 10 million uanze. Baada ya one month nitafanya ile kitu, na mimi nitakuja mwenyewe kuangalia. Mkitumia pesa namna hii namna hii, mtakutana na mimi. Naona mko steady na mumenyoroka. So otherwise, asante sana.